Akaiokota bendera Khalid bin Walidi, basi akapigana kishujaa na akawapanga wanajeshi, akawarejesha nyuma, akawapanga, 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 hatimaye fafataha Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu akaleta ushindi juu ya mikono yake Khalid bin Walidi. Wa utiya khabaruhum annabiyu, akapewa habari yao mtume wa Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe. Leo sisi tunaona maajabu ya mtandao na television na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu alimfanyia mtandao bwana mtume wa kiajabu kuliko huu ulioko leo duniani, mara kadha wa kadha alimfanyia. Na matokeo yote ya vita vya Mu'ta alikuwa akiyaona mtume kwenye screen. Alipowapanga maswahaba alfajiri yake siku moja, aliwaambia tu, hivi sasa bendera anayo fulani na anapiganisha, tungojee matokeo baada ya dhuhuri nitakwambieni. Wakija dhuhuri anawaambia Zaidi kishauawa na sasa hivi bendera anayo nani? Jaafari. Baadaye anawaambia mkono wa kulia wa Jaafari haupo. Masahaba ndani ya msikiti taabani, wanaomba dua tu, wanasali na kusujudu. Hatimaye baada ya muda anawaambia mkono wa pili pia haupo, lakini bendera kaikamata kwa mapaja yake anayo hivi sasa. Watu wametoa macho hivi, wamekuwa kama wanaangalia television. Mwenyezi Mungu alimletea hayo si mara moja si mara mbili bwana mtume. Kuna wakati alimletea Baitul Maqdis yote nzima, Makoresho wanamdadisi, wanamhoji kama kweli umefika wewe kwa usiku mmoja, hebu tuambie imekaaje Baitul Maqdis? Tupe milango yake ya mbele mingapi na madirisha mangapi, halafu pembeni kuna madirisha mangapi na milango iko mingapi? Bwana mtume aliletewa, akawa anauangalia mbele yake mdogo msikiti umekuja, akawa na hisabu milango tu na madirisha, kisha anawaambia position zote, wale wakabaki wameduaa hivi. Mtume alikuwa anauona mbele macho yake msikiti. Tayib. Bas ikawa mtume kapewa habari yao masahaba wale, fakharaja ila nnasi, akatoka mtume kwa watu, fahamidallaha, akaanza kuhutubu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa athna alaihi, na kusifia juu yake, waqala, kisha akasema, inna ikhwanakum, jamani, hakika ndugu zenu Waislamu, laqaul aduwa, wamekutana na maadui wakali mno, wengi mno. Wa inna Zaidan, na hakika ya Zaidi, akhadha rayata, aliikamata bendera, faqatala, akapigana, hata kutila, mpaka kashauawa, wastashhada, na akapata certificate ya ushahidi. Thumma, kisha baadaye akataja kwamba bendera aliyochukua Jaafari akauawa. Thumma, kisha akataja kwamba bendera aliyochukua Abdullah bin Rawaha. Thumma, kisha akasema Mtume, akhadha rayata, alichukua bendera saifun, upanga mmojawapo, min suyufillahi, katika panga za Mwenyezi Mungu nyingi sana ziko duniani panga hizo. Jina hili la Saifullahi al-Masluli kwa Khalid likapewa na Mtume wa Mungu. Anawaambia, kisha upanga huo akauchukua saifun, kisha bendera hiyo akaichukua saifun, upanga mmojawapo, min suyufillahi, katika panga za Mwenyezi Mungu, ambaye si mwingine isipokuwa ni Khalid bin Walidi. Bwana Mtume anavisimulia vita vile pale msikitini Madina, na pengine Mwenyezi Mungu amemzuia asende katika vita vile ili kumuonyesha muujiza, ili dunia ilijulikana itakuja kuwa na sayansi na teknolojia ya mambo ya internet. Mwenyezi Mungu akamfanyia pale pale mtandao. Mwenyezi Mungu akamwambia, tazama television ye, fulani yule anauawa, fulani yule anauawa. Ikawa mtume anaona kwa satellite ya ajabu alompa Mwenyezi Mungu. Leo walimwengu wanaonekana kwamba wao ndo wakuabudiwa kwa sababu ya sayansi hizi, na wasome sana Uislamu tutakuta kwamba Uislamu umekuwa umetangulia kwenye sayansi zamani sana. Fafataha Allahu alaihi, mtume akasema, Khalidi, Mwenyezi Mungu amefungua ushindi juu yake. Sasa tunakuja kwenye maudhui yetu tuliokusudia ya kuazi baada ya siku tatu. Asili ya kisa hichi tutakuonyesha kwamba taazia sio mwisho wake siku tatu, bali mtume faamhala, akawaachilia akawapururia watu wa Jaafari kwamba wana msiba mkubwa. Thumma amhala, kisha akawaachia tena siku ya pili, ala Jaafarin, watu wa Jaafari, thalathan, kwa muda siku tatu kawaachilia. Ruksa kwao kulia bila kuomboleza, ruksa kwao kujikunja, ruksa kwao kuweka huzuni bila ya kuomboleza, lakini au kutoa sauti yoyote ya kilio. Akaweka kwa muda siku tatu, akawaachia, an yatiyahum, kwamba hakuwaendea wao. Thumma, kisha baada ya hapo, atahum, baada ya siku ya tatu mtume akawaendea watu. Faqala, Alipofika akasema, la tabku ala akhi, msiendelee kulia tena juu ya ndugu yangu, baada liyaumi, baada leo, kuanzia sasa hivi basi kulia, nimekuachieni siku tatu, mmelia inatosha. Ud'u li, haya niitieni mimi niwaone sasa hivi, ibnai akhi, wale watoto wawili wa ndugu yangu Jaafar, nataka niwaje mbele yangu mayatima wale, nileteni watoto wawili wale. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii Abdullah bin Jaafari, mmoja katika watoto wa Jaafari, anasema fajia bina, tukaletwa sisi, mimi na mwenzangu, kaanna afrakhun, tumekuja pale sisi kama kwamba ni vifaranga vya kuku, tumejikunja hivi, wanyonge sana. Manake vile vita Mtume kavihadithia, katuambia kwamba mkono wa baba yetu ulikatwa kulia, akaikamata bendera kuna kushoto, alafu kushoto ukakatwa, akabakia kibubutu hivi, alafu kichwa kikaruka kule. Basi tumekuja pale kama vifaranga vya kuku, tumejikunja, tunaona yale mambo kwamba tunaona mbele ya macho yetu hivi, baba yetu kafa hivi, sisi kawawa hivi vitani. Basi fakala, Mtume akasema, ud'u li alhalaqa, niitieni kinyozi, mnyoaji wa nywele. Wanangu wako kama hivi, manywele yao matimtim, machafu machafu namna kama hivi, sitaki kuona mie watoto kama hawa mayatima katika unyonge kama huu, nitafutieni kinyozi sasa hivi pesi pesi. Fajia bilhalaqi, akaletwa kinyozi pale. Fahalaka ruusana, anasema Abdullah bin Jaafari, akatunyoa vichwa vyetu mimi na mwenzangu. Thumma qala, kisha Mtume akasema, katika kutoa mambo ya taazia, atuondolea msiba sasa. Tazama Mtume wa Mungu atumia maneno gani sasa? Akasema, amma Muhammadun, ama huyu Muhammadi, fashabihu ammina Abi Talib. Tazama vile alivyo mtoto huyu, yeye kamshabihi ami yetu Abi Talib sawa sawa huyu. Tazama kile kichwa, tazama ule uso, tazama ule mwendo, za sauti yake. Huyu sasa na ami yetu, yani anawasahaulisha ule msiba, anampa mtu sasa hivi kumsifu kwamba kamshabihi ami yao. Wa amma Abdullahi, na ama huyu Abdallah ukimtizama huyu, fashabihu khalqi, yeye ameshabihiana na umbo langu mimi, wa khuluqi, na tabia zangu mimi, kachukua kama tabia zangu. Tazama, nampenda sana mtoto huyu mimi. Hivi ndivyo Mtume alivyokwenda kuwaanzi watoto hawa mayatima. Mmoja anasema kamshabihi ami yake Abi Talib, na mmoja yani babu yake atakuwa huyu, na mmoja anasema kanishabihi mimi mwenyewe kuhusu umbo langu na mpaka tabia yangu. Thumma akhadha biyadayya, kisha anasema Abdallah bin Jaafari akanikamata Mtume mkono wangu, faashalaha, akaukamata kwa nguvu akaubinya. Faqala, kisha akaomba dua Mtume akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ukhluf Jaafaran, weka badili yake nafasi ya Jaafar katika nyumba yake, katika wanawe. Mwenyezi Mungu nakuomba mtafutie mtu yoyote Jaafari wa kushika nafasi hii ya kuwalea watoto wake. Shahidi huyu isiyo katangulia akhira, huku wanawe wakateseka wakapata tabu. Nakuomba Mwenyezi Mungu, ukhluf Jaafaran fi ahlihi, muwekee badili yake Jaafari kwa watu wake wa nyumbani. Wabarik li Abdillahi, na umbarikie huyu mwanawe Abdullahi, fi safaqati yaminihi, katika ule ukurasa wa mkono wake wa kulia, awe ni mtu aliobarikiwa sana huyu kwa mambo yake ya kidunia na akhira. Qalaha thalatha maratin, Mtume akaomba dua hii mara tatu. Qala, anasema Abdallah, fajaat ummuna, pale mwisho akaja mama yetu sasa, ambaye ni kizuka huyo. Akaja mama yetu sasa mbele ya Mtume, fadhakarat lahu yutmana, akaanza kumtajia Mtume kwa masikitiko makubwa uyatima wetu sisi. Sasa anamtajia pale watoto hawa sasa baba yao ndo kushauawa vitani na hivi na hivi, na mimi ni mwanamke mno hapa nilipo, mjumbe wa Mwenyezi Mungu we. Ikawa pale anataja kuhusu habari ya uyatima wetu. Wajaalat tufrihu, na akawa kama kwamba anauelezea ule msiba. Tufrihu bimaana taghummuhu wa tuhzinuhu, kama kwamba anamfanya Mtume naye pia aghumiwe na anamtia huzuni Mtume kwa maombolezo yale ya kwamba watoto hawa kama wanavyowaona hawana baba sasa na hivi na hivi. Tufrihu, anamuondolea furaha Mtume, anampa huzuni. Faqala, Mtume akamwambia, sikiliza mama, nakwambiaje? Alailatu Hivyo hawa watoto wa Jaafari, takhafina, wewe ndo unawaogopea hawa, alaihim, juu yao, wa ana waliyuhum, na mie mwenyewe Muhammadi hapa nilipo ni walii wao hawa. Maana Jaafar ndugu yangu mimi, Jaafar ibni Abi Talib ibni Abdul Muttalib, na mimi ni Muhammad ibni Abdillahi ibni Abdul Muttalib. Unawaogopea nini watoto hawa, watafikwa na nini? Wa ana waliyuhum, na mimi ndiyo walii wao, tena walii wenyewe fi dunya wal akhirah. Nakwambia fi dunya wal akhirah, hapa duniani walii wao na kule tunakokwenda mimi walii wao. Kwa hivyo ondosha wasiwasi mama, kakaa roho yako kuutulia, yupo wali. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Katika sehemu ya mwisho ya kitabu cha Ahkamul Janaza, katika mambo ambayo ni bid'ul janaiz, tulifikia katika maudhui at-ta'ziyatu wa mulhiqatuha, mambo yanayohusiana na ta'zia. Ta'zia kama tulivyosema nyuma ni kumuazi mtu aliyepatwa na msiba kama vile kufiwa. Na kumuazi maana yake ni kuikazanisha imani yake, yawezekana imekwisha legea kwa msiba aliyoupata. Na unapomuazi unampa maneno ya kufufua imani yake iwe madhubuti, asivunjike moyo kutokana na msiba uliomfika, akakata tamaa, akajiona kama kaonewa, akayasema yasiyofaa na kufanya yasiyofaa. Basi taazia ni kumuazi mtu, kumpa nguvu ya imani kwa msiba uliompata. Katika sehemu hii ya taazia tulifikia katika nukta ya mwisho tuliyomalizia, ilikuwa nukta nambari 106 ambayo ilikuwa tahdidu at-ta'ziyati bi thalathati ayamin. Jambo lilozuliwa vile vile ni kuweka mpaka wa mambo ya kumuazi mtu kwamba mwisho wake ni siku tatu. Hapana, taazia inaendelea, na siku yoyote uliyokutana naye mtu aliyofikwa na msiba unaweza kumtia nguvu ya imani yake kwa kumuazi. Sio kama siku tatu zikimalizika ndiyo basi hamna ruksa. Kufanya hivyo ni uzushi. Mtume tumemuona amewaazi watu wa Jaafari kwa baada ya siku ya tatu amewaazi. Na sasa tunaingia katika sehemu ya nukta nambari 107 katika mambo yaliyozuliwa vile vile katika jeneza, tarkul furush, ni kuacha matandiko, ikiwa matandiko hayo ni mazulia, majamvi, mabusati, allati tuj'alu fi baiti almayyiti, ambayo matandiko haya huwekwa katika nyumba ya maiti, lijulusi man yati, kwa ajili ya kukaa wale watakaokuja, ila taaziyati, katika jambo la kuazi. Hutandikiwa mambo maalumu watu wale wakifika wakae pahala maalum kuja kuazi, kama tunavyozielewa kawaida. Basi itikadi iliyopo ya uzushi ni kwamba vilivyotandikwa ikiwa ni mazulia, mabusati na vinginevyo vitaachwa vile vile. Madhal vilitandikwa vitu vile kwa ajili ya kufa mtu, vitaachwa vile vile. Fayatrukunaha, wanaviacha watu vitu hivyo kadhalika kama vilivyo, hatta tamdhi sab'atu ayamin, mpaka vilivyotandikwa vile vipitiwe na siku saba. Itakuwa ni jambo la ugomvi mbele za watu kama utatandua chochote kile, mpaka ifike siku yao ya saba ambao wenyewe wanaita leo tuna kunja jamvi. Wengine siku saba, wengine siku tatu, na huthubutu kukunja chochote pale mpaka iambiwe kwamba leo panafyagiliwa, leo matangani.
Kwa hivyo panakunjwa jamvi mpaka ifike siku 7 kwa watu wengine, na kukunja kabla ya hapo ni uchuro, ni kitu cha itikadi, ni kwamba wewe unamchimba nani wewe, watakafe mwingine hapa kabla ya kumalizika tanga, hakadha. Huachwa vitu vile kwa muda wa siku 7. Thumma baada dhalika, kisha baada ya hapo, yuzilunaha, ndio wanaviondosha watu vitu hivyo. Baada ya siku 7 ndo watu tena wanakunja jamvi na kufyagiliwa matangani, lakini kabla ya siku 7 hakuna ruksa kuondoshwa. Huo ni uzushi ambao baada ya Albani anasema kautaja vile vile uzushi huu kwenye kitabu Al-Madkhalu, umetajwa katika juzuu ya 3 sahifa ya 279 mpaka 280, pia umetajwa humo vile vile. Nukta nambari 108, at-ta'ziyatu ni kumuazi mtu kwa maneno marefu ambayo ni magumu kuyahifadhi. Yule unamuazi tangu na hamu ya kusikiliza taazia mpaka anachoka. We unaye tu, unaye tu, unaye tu. Si kitu ambacho kimesuniwa hicho kutoka kwa Mtume. Mtume akitamka maneno machache tu. Kwa hivyo la uzushi jingine lilozuliwa, at-ta'ziyatu ni kumuazi mtu aliyefikwa na msiba kwa maneno haya yafuatayo. Unaanza kumwambia a'dhama Allahu lakal ajra, autukuze Mwenyezi Mungu kwa wewe ujira. Wa alhamaka sabra, na akupe ilhamu ya kusubiri. Wa razaqana wa iyyaka, na Mwenyezi Mungu aturuzuku sisi na wewe ashukra, kushukuru. Fa inna anfusana, kwani hakika sisi wenyewe nafsi zetu, wa amwalana, na mali zetu, wa ahlina, na watu wetu, wa auladana, na watoto wetu, min mawahibillahi, ni katika mambo ya hiba ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka. Alhania, na hayo ni katika mambo ya hania, tempa kama ni hidaya tu. Wa awarihi, na vitu vya kuazimwa, almustaudaa, ambao ni amana itakayokurejeshwa kwa mwenyewe baadaye. Mataaka bihi, amekustarehesha Mwenyezi Mungu kwa vitu hivyo. Fi ghabtatin, katika hali ambayo ni ya kuonewa maya, wa sururin, na ni hali ambayo ya furaha. Wa qabdhihi minka, na kuchukua kwake Mwenyezi Mungu vitu hivyo kutoka kwako wewe, anachukua lakini biajrin kabirin, kwa ujira mkubwa sana utakaopata wewe ukisubiri. As-salatu warahma, kuunganishwa wewe na mambo yako na kurehemewa, walhuda, na uongofu, ndio vitu ambavyo vitapatikana in ihtasabtahu, kama utataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Fasbir, basi subiri mwenzetu wewe. Wala yuhbitu jazauka, wala isiporomoshe ile papatiko lako, ajraka, kuporomosha malipo yako. Fatandam, wakati huo utajuta wewe. Waalam, na pia ufahamu vile vile, anna aljazaa, hakika ya papatiko kwa ajili ya msiba, la yaruddu shay'an, hata ukipapatika vipi hairejeshi chochote, wala yadfa huzunan, wala haiondoshi huzuni, wama huwa nazilun, na lolote ambalo limeandikwa likufike litateremka. Basi fakaanna qad, imekuwa kama kwamba ni harfu ya qad, harfu ya tahqiqi, kwamba lazima liwe. Hiyo moja. Ya pili, katika nukta nambari 109, at-ta'ziyatu ni uzushi vile vile kumuazi mtu kwa maneno haya yafuatayo: inna fillahi azzaun, hakika kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunakopewa mtu nguvu ya imani. Min kulli musibatin, katika kila msiba. Wa khalfan min kulli faibin, na vile vile kuwekewa badili yake kwa kila kitu ambacho, min kulli faitin, katika kila kitu ambacho kimempotea mtu. Faya lillahi, basi faida iliyoje uipatayo, Fathiqu, basi kuweni madhubuti. Wa iyahu farju, na kwake Mwenyezi Mungu tarajieni mema. Fa innamal mahrumu, kwani hakika yule ambaye kakoseshwa, man haruma thawabu, ni yule ambaye amekoseshwa thawabu, huyo ndo alionyimwa barabara. Chini katika maelezo hapo kwenye nambari 1 na 2 anaeleza Albani ya kwamba istahsanahuma, amefanya ni nzuri sana taazia hizi, fi sharhi shar'a, kwenye kitabu kilichoitwa Sharhi Shar'a, wa ghairuhu, na vile vile mtu mwingine amestahsan vile vile kuona nzuri sana taazia mbili hizi. Wal awwalu, ile taazia ya mwanzo refu tulioisoma ile taazia hii, ruwiya, ilisimliwa ani nabii, ikaambiwa yatoka kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, annahu, kwamba yeye mtume ati azza, alimuazi bihi, kwa taazia hiyo Muadh ibn Jabal. Ati alimuazi bin Jabal kwa taazia hiyo, fibnihi, kuhusiana na kifo cha mwanawe Muadh ibn Jabal. Lakinahu, hadithi ipo, kina Albani wanaijua, wameiona, lakini tu hadithi yenyewe, lakinahu hadithun mawdu'un, ni hadithi ya uongo iliyopachikwa, si ya kweli. Watu waliitungatunga wakishakaiweka wakamsingizia mtume wa Mwenyezi Mungu bila woga wote. Wal akharu, na hii nyingine ya pili yake, ruwiya, imesimuliwa min ta'ziyati al-Khidri, kutokana na taazia ya mtu mmoja anaitwa Khidri, si Khidri yule mwalimu wa Nabii Musa, Khidri mwingine, biwafatihi sallallahu alayhi wasallama, kutokana na kifo chake bwana mtume alipoondoka duniani, alikuja mtu mmoja aitwa al-Khidri, ati inasemekana ametumia taazia hii ya pili li ahli baitihi, kwa kuwaazi ahli baiti wake mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa, na hadithi hiyo vile vile dhaifun, ni hadithi nyonge. Zote mbili hizi haziwezi kusimama katika kutoa dalili, hazikubaliki katika hoja. Uislamu ni dini ambayo ina sheria na sheria yake haikubaliki mpaka iwe madhubuti, sahihi, inafaa kusimamishia hoja. Sio kila maneno tu yakiambiwa kutoka kwa mtume iwe tayari mtu anatumia kuitilia hoja, mpaka yawe yamethibiti, mpaka yawe sahihi kwa njia ambazo wamekubaliana maimamu kwamba hapa sahihi itakuwa hadithi, na bila kutimia sharti hizi hadithi itakuwa imma maudhu au dhaifun. Kama taqaddama, kama ilivyotangulia, atanbihi, unabihishaji, alaihima, juu ya mambo mawili hayo, fi ta'liqi, katika ta'liqi, ala almas'alati, kwenye mas'ala nambari 112 kwenye sahifa nambari 165. Akifungua mtu ataona maelezo yaliyokuja huko kwa kupitia tu na kujikumbusha na kwa faida ya wale ambao hawakupata kusikia habari hii ya taazia, asije akasema ya kwamba sasa mbona mnatubabaisha jamaa, maneno mazuri kama hayo kumwazi mtu mnatuambia ni uzushi vile vile. Sasa tukaseme nini basi tunapokwenda kumwazi mtu, tuseme nini tena jamaa, mbona mnatubabaisha? Hayo mambo yapo, hadithi zipo zinakuja, halafu mnatuambia ya uongo, hadithi dhaifu namna hivi. Sasa basi mkituondoa juani, angalau tuwekeni kivulini. Naam, hiyo ndiyo haki ya Uislamu ilivyo. Haikatazi jambo dini hii isipokuwa inampa mtu jambo lilokuwa bora zaidi kuliko lile ambalo inamkataza. Kwa hivyo tukiuangalia ukurasa nambari 163 ya kitabu hichi hichi Ahkamu Janaiz, kwenye nukta nambari 211 kidogo tutajikumbusha namna gani Mtume kwa hadithi ambazo ni sahihi akitumia maneno ya kumuazi mtu, sio mlolongo kama ule mrefu na maneno chungu nzima. Isije ikaeleweka dini hii kwamba kumuazi mtu jambo zito, jambo kubwa, we hujui, we huwezi, we usende. Hapana, kumuazi mtu ni maneno mepesi. Kama mtu atakuhifadhi ya Kiarabu Aliyotumia Mtume. Hukuweza kuyahifadhi hayo kumuazi mtu hata kwa lugha yako ya Kiswahili bwana. Ima utakuwa na yafasiri ya Mtume au unaweza kuweka maneno ambayo ni ya busara, machache, mafupi, kiasi cha kumliwaza ndugu ya Muislamu kwa kumpa maneno ambayo ya kuitunza imani yake ile ikapata nguvu. Katika hayo basi, wayuzihim, yatakikana mtu kwenye kuwaazi wenye misiba, bima yadhunnu, kwa yale mambo ambayo yeye anadhani, annahu yuslihim, ya kwamba yataweza kuwaliwaza maneno hayo, wayakufu min huznihim, na kuwazuilia huzuni yao wasiendelee nayo, wayahmiluhum, na kwamba atawabeba wao, itawapelekea wao ala ridha, juu ya kuridhia radhi kwa Mwenyezi Mungu kwamba lilolifanya si makosa, kafanya jambo ambalo ni haki yake kulifanya, wasabri, na vile vile itawapelekea kusubiri. Mimma yathbutu anhu sallallahu alayhi wasallam, tena amwambie maneno ya kumuazi katika yale ambayo yamethibiti kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, asimsukumie maneno tu. In kana ya'lamuhu, lakini ikiwa atayatambua maneno hayo. Mtume alimwambia nini mtu katika kumuazi? Kama anayajua atayatumia. In kana ya'lamuhu, ikiwa anayajua, wayastahdhiruhu, na anaweza kuyahudhurisha pale, kayahifadhi barabara, anaweza kayatumia maneno yale kwa lugha ya Kiarabu kama Mtume alivyotamka vile. Kama anayajua ameyahifadhi, atayatumia maneno yale. Wa illa, na kama hayajui ya hayo ya Mtume na wala hakuyahifadhi, fabima tayassara lahu, na achague maneno yaliyo mepesi kwake yeye, min alkalami alhasani, katika maneno mazuri, alladhi, maneno ambayo yuhaqiqu algharadha, yataweza kuhakikisha lengo la kumuazi mtu kwa kumliwaza limepatikana, wala yukhalifu shar'a, lakini atahadhari asende kinyume na sheria ilivyo, asimpachikie farumu ya maneno mpaka akawa anakwenda kinyume na sheria ilivyokuja. Wa fi dhalika, na katika jambo hili ahadithun, zimekuja hadithi kadhaa wa kadhaa, tazitaja mbili tatu hapa. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo iliyokuja kuonyesha dalili ya taazia ya Mtume Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi ambayo imepokelewa an Usama ibn Zaid, kutoka kwa Usama bin Zaid, mjukuu wake Mtume huyo kwa mwanawe wa kulea. Zaidi ni Zaid ibn Haritha, ambaye mwanzo kabla ya kushuka aya ya Qur'ani katika sura ya Ahzabu, Zaidi huyu akijulikana kwa maarufu Zaidi bin Muhammad, kwa kuwa mtoto wa Mtume hasa wa kulea. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akakataa watu kupangwa nao watoto wa kulea majina yao baba zao, waitwe majina yao kwa majina ya wazee wao hasa waliowazaa, na kama hawajulikani basi wawe ni ndugu katika Uislamu tu. Anaweza mtu akaitwa jina na ubini wake ikawa ni Islam moja kwa moja, Uislamu ukachukua nafasi ya baba. Lakini haifai kabisa katika Uislamu mtoto wa kulea ukamwita kwa jina lako wewe mlezi, ikawa kama ni baba yake. Ni kosa hilo, kwa sababu baadaye kuna mauti, baadaye kuna hukumu ya mirathi. Mtoto yule anaweza kuja kupewa haki ambazo si zake kwa kudhaniwa kwamba huyo ni baba yake, kumbe si baba yake. Na wengine wakaja wakadhani kwamba ataoaje mtoto wake huyo anomlea, hali ya kuwa mtoto wa baba yake huyu, au huyo baba mtu naye vile vile, kama atampa talaka au kama atakufa mwanawe wa kulea yule, na alikuwa na mke, baba yake yule anaolea kabisa ana haki ya kumuoa mtoto. Wasije wakasema kwamba itakuwaje huyu mtoto wa mwanawe si mwanawe, kamlea tu. Na ndiyo maana Mtume akamuoa Bibi Zainab binti Jahshi aliyekuwa mke wa Zaid ibn Haritha. Mwenyezi Mungu ameileta hukumu ile lialla yakuna likai la yakuna lilmu'min ala almu'minina harajun, ili isiwe kwa waumini kuna uzito wote, fi azwaji adiyaihim, katika kuwaoa wake wa watoto wao wa kulea, idha qadaw minhunna watara, pindi wakimaliza hawa waume zao haja yao kwa wanawake hao, basi baba mtu mlezi pale anaweza kabisa kuchukua nafasi ya kumuoa mtoto yule, kumuondoshea simanzi, kumuondoshea majonzi, pengine kaachwa kijinga jinga, basi anaweza kumuoa. Sasa Zaidi Alikuwa na mtoto akiitwa Usama, anakuwa mjukuu wake Mtume, na akimpenda mjukuu wake huyo kama alivyokuwa akimpenda huyo baba yake. Qala, amesema Usama, arsalat, alipeleka ujumbe bibi mmoja, ila rasulillahi, kupeleka ujumbe huo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nani kapeleka ujumbe? Ahadu banatihi, mmoja katika watoto wake wa kike Mtume kapeleka ujumbe kwa baba yake, anna sabiyan laha, ya kwamba mwanawe wa kiume, imma itakuwa mtoto huyo ibnan au ibnatan, mtoto wa kiume au mtoto wa kike, yoyote awaye, lakini kapeleka salamu kwa baba yake, na baba mtu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja mtoto wenyewe alikuwa ni Umaima binti Zainab, mtoto wa kike Umaima binti Zainab, lakini au kwa jina jingine Umama. Umaima huyu au Umama, yeye si atakuwa, kwa sababu aliishi huyu Umama mpaka alipofariki mumewe na akaja akaolewa mtoto huyu na sahaba mkubwa sana wa Mtume Saidina Ali bin Abi Talib. Baada ya kufa Bibi Fatima akamuoa huyo Umaima. Kwa hivyo huyu atakuwa si moja kwa moja, bali huyu atakuwa ni mtoto mwingine kabisa wa Zainab. Kwa hivyo itathibiti kwamba alikuwa mtoto wake wa kiume. Kapeleka ujumbe mtoto wa Mtume katika watoto wake wa kike ya kwamba kuna mtoto wake wa kiume yuko katika hali mbaya, anakata roho, anamtaka Mtume wa Mwenyezi Mungu aje pale amshuhudie. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi, fa arsala ilaiha, na yeye mtoto wa bwana Mtume akapeleka ujumbe kwa mwanawe, yaqra'uha salama. Kwanza katika ujumbe huyo, mwambieni mwanangu ninamtolea salamu. Wayaqul, na mwambieni kwamba baba yako anasema inna lillahi ma akhadha. Haya sasa ndo maneno ya taanzia ambayo Mtume kayatumia. Ikiwa ameshafariki au hata kabla hajafariki, lakini anaonekana kwamba yuko katika sakratul maut, unaweza kutumia maneno kama haya. Mtume kapeleka ujumbe kwa binti yake, anasema mwambieni inna lillahi ma akhadha, hakika ni milki yake Mwenyezi Mungu kile ambacho amekichukua. Walillahi ma a'ta, na ni chake Mwenyezi Mungu kile ambacho amekitoa. Alipotoa kumpa mja wake alimpa chake mwenyewe, na akichukua achukua chake Mwenyezi Mungu. Wa kullu shay'in, na kila kitu, indahu, kwake yeye Mwenyezi Mungu, kimekuwa ila ajalin musamma, kimewekewa muda maalumu uliotajwa. Kwa hivyo mwambieni mwanangu, faltasbir, asubiri, waltahtasib, na ataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo maneno taazia mafupi yenye maana nzuri kabisa, madogo kuyahifadhi, ambayo Mtume katumia. Unajaribu na wewe vile vile kuyahifadhi maneno haya mawili matatu. Akifikwa ndugu yako Muislamu na msiba, unamwambia inna lillahi ma akhadha. Mbona umekuwa mnyonge sana? Mbona asikitika sana? Hakika ni chake Mwenyezi Mungu alichokichukua. Unamrejeshea imani pale kwamba hukuonewa, hukudhulumiwa, kwani chako ni cha Mwenyezi Mungu kile kitu, alikuwa zima tu. Walillahi ma a'ta, na ni chake vile vile alichokitoa. Alipokupa alikupa chake, amekuwa zima na sasa amechukua mwenyewe, kachukua chake. Haingiliwi Mwenyezi Mungu anapotaka kuchukua chake wakati wa wote, chake mwenyewe. Akikichukua kiko tumboni au akikichukua kichanga ndo kwanza kizaliwe, anachukua chake, kaamua na kipenda mwenyewe, kachukua chake. Kama atakiachia mpaka kianze kuchuma madhambi na kupata thawabu, la kama ataamua akichukue kabla ya kufikia kuchuma madhambi na thawabu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akichukua anachukua chake, na alipotoa akatoa chake vile vile. Usianze kubabaika na kuanza kuwafikiria watu ukawapachika sifa ya ubaya na ukamsahau Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya kuua, mwenye sifa ya kuhuisha na kufisha, ukamuondosha katika moyo wako ukaweka vitu vingine kabisa, itakuharibia imani yako. Basi unampa mtu taanzia kwa maneno haya, kisha unamwambia Usubiri na utake malipo kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo maneno mafupi kabisa ambayo Mtume akitumia. Lakini katika kisa hichi yule mtoto wa Mtume fa arsalat, akapeleka tena ujumbe kwa mara ya pili, mwambieni baba safari hii tukusimu, anaapa mwanawe alaihi, kumwapia baba yake kwamba la yaatiyannaha, naapa kwamba baba yangu hayajui aliyopo, lazima aje, lazima, siyawezi, nishazidiwa, siwezi kufiwa huku nimekipakata kitoto kitatoka roho na kitizama kinavyokufa, na muda umekuwa mrefu tonge tangu anapapatika muda mrefu sasa, mtoto hajiwezi, pumzi juu juu, mwambieni ninamwapia lazima aje. Basi pale anasema mwenye kusimulia hadithi hii Usama, faqama, akanyanyuka mjumbe wa Mwenyezi Mungu sasa, maana kaliwa yamini na mwanawe. Waqumna, na sisi vile vile tukanyanyuka hapo. Farufia sabiyu, tulipofika kwa mtoto wa Mtume akanyanyuliwa yule mtoto ila hijri, kupelekwa mpaka kwenye paja, au fi hijri, ndani ya paja Rasulillahi, la mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwamba mtoto mpaka tewewe huyu mwanao taabani hajiwezi, mwanamke mno pale alipo. Mtoto yule kaletwa mbele ya Mtume kupakatwa, wa nafsuhu taqaqa, na nafsi yake ndiyo inamaliza pumzi za mwisho. Kaannaha fi shinnatin, utadhania mtoto yumo ndani ya kitu kilichokuwa hakimfanyii yeye kupata hewa ya oxygen, yuko hali kama hiyo, ndo anamaliza anakufa. Wa fil qaumi, na katika watu waliokuweko pale siku ile alikuweko Saad ibn Ubada wa Muadh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b, ahsibu wa Zaid, na nandania zaidi vile vile ibn Thabit alikuweko, wa rijalun, na watu wengine mbalimbali ambao Usama anasema sikuwahifadhi majina yao. Basi Mtume alipomwangalia mtoto ambaye anakata roho, fafadat aina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yakabubujika machozi macho ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipoonekana anatoka machozi. Faqala lahu Sa'dun, Sa'd ibn Ubada akamwambia, ma hadha ya Rasulullah, ndo kitu gani hichi unakifanya e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Waqad nahaita anil bukai, wakati wewe mwenyewe umekataza watu wasilie. Qala, Mtume akamjibu akamwambia, nimekataza watu wasilie kweli, lakini kilio chenyewe cha kuomboleza, kilio cha kunyanyua sauti, ama machozi kutoka, innama hadhihi rahmatun, hii ni rehma, yadauha Allahu, anaiweka Mwenyezi Mungu rehma hii, fi qulubi man yasha, katika nyoyo za wale awatakao, min ibadihi, katika waja wake. Wa innama yarhamu Allahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawarehemu, min ibadihi ruhamau, katika waja wake ambao ni warehemevu, kuwaonea huruma wenzi wao. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim na wengineo. Lengo la hadithi ilikuwa tupate taazia ya Mtume, vipi akimuazi mtu Mtume. Tumepata maneno yake, inna lillahi ma akhadha wa lillahi ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Unamwambia mtu namna kama hiyo. Athani, hadithi ya pili katika kitabu hichi hichi Ahkamu Janaiz ukurasa 164. Hadithi ya pili tunaipokea an Buraida ibn al-Hasib qala, kutokana na Buraida ibn al-Hasib amesema. Tunaileta habari hii kwa hadithi mbili tatu ili Muislamu asiwe mgeni sana na dini yake, akijue nini ambacho chatakiwa kufanywa na yeye katika hali ambayo miongoni mwa hali mbalimbali. Akisimama kuswali ajue anasema nini, hapa panataka nini. Akienda kumuazi mtu ajue anamwambia nini, asibaki ni mgeni sana katika dini, ajue atakumuazi mtu, ajue namna gani atamuazi ndugu ya Muislamu. Kwa hivyo hadithi ya pili tunaipokea an Buraida ibn al-Hasibi qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yataahadu al-ansara, akijizoesha kuwa nao sana Ansari ubavu kwa ubavu, kila mara Ansari wakijiona Muhammadi mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni mwenzi wao, rafiki yao kabisa, kila wakati akiwa nao. Wayauduhum, na wakiumwa na wakagua, lazima aende mtume wa Mwenyezi Mungu, akiwaheshimu sana kwa sababu ya kazi waliomfanyia kubwa.
Kwao kafukuzwa, wao wakamhami, wakamsaidia, wakawa na imani kubwa mno. Wayasalu anhum, na kila kimuona hamuoni ansari pale hayupo, basi anaulizia hali yao. Fabalaghahu, ikamfikia habari mara moja, an imraatin, kwamba kuna mwanamke mmoja min al-ansari, katika ansari, mata ibnuha, alifariki mwanawe bibi huyo, walaisa laha ghairuhu, na hana mtoto mwingine asiokuwa huyo. Wa annaha, na kwamba mwanamke huyo jazaat alaihi, akawa ni mwenye kufadhaika, alipapatika sana kwa mwanawe huyo, jazaan shadidan, kwa papatiko lilikuwa kubwa mno. Bwana Mtume upesi upesi aliposikia habari hiyo kwa mwanamke wa Kiansari, faataha, akamwendea annabiyu sallallahu alayhi wasallam, wa maahu ashabuhu, na pamoja na yeye aliongozana na masahaba wake. Falamma balagha baba almar'a, alipofika bwana Mtume katika mlango wa bibi yule, qila lilmar'a, pakasema kwamba mwanamke huyo, eha, inna nabiya Allahi yuridu an yadkhula, kuna mtume Mwenyezi Mungu nje hapo anapiga hodi, anataka aingie ndani. Je, umemruhusu apite ndani? Mtume Mwenyezi Mungu hakuwa akiingia katika nyumba ya Muislamu kwa sababu ya cheo chake, yeye ni mtume ajichome ndani tu. Alikuwa kiawili Qur'ani kuifuata kwamba la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, hamna haki hata mkiwa nani kuingia nyumbani katika majumba ya watu ambayo si yenu mpaka kwanza mbishe hodi na vile vile muwasalimie watu wake, sio kuingia tu vyovyote vile. Kuwe kuna adabu na heshima. Fa in qila lakum irji'u, na kama mtaambiwa rejeeni kwanza, njoni halafu farji'u, rejeeni. Fa in lam tajidu fiha ahadan, na kama hamkumkuta mtu yoyote, mmepiga hodi hamuitikiwi, fala tadkhuluha, msiingie tu, hatta yu'dhana lakum, mpaka mruhusiwe. Na kama mtaambiwa rejeeni, basi rejeeni vile vile. Bwana Mtume kakaa nje, anapigiwa hodi na watu, anaambiwa mwanamke ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko nje anataka kuingia, je, umemruhusu? Tena anakuja yuaziha, kuja kumuazi huyo mfiwa. Alipopata ruksa Bwana Mtume, fadakhala Rasulullah, akaingia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, faqala, kufika ndani akamwambia aliyefiwa, amma innahu balaghani, ama kwa hakika imenifikia mimi, annaki, ya kwamba wewe bibi, jazaati ala ibniki, umefadhaika sana juu ya kifo cha mwanao. Faamaraha, pale pale Bwana Mtume akamwamrisha mwanamke huyo bitaqwallahi, amche Mwenyezi Mungu, wa bisabri, na awe ni mwenye subira. Faqalat, yule mwanamke akajibu akamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mali la ajza'u, kwa namna gani mimi nsihuzunike nsifadhaike? Lazima nibabaike, kwa sababu wa inni mraatun raqubun, mimi ni mwanamke ambaye sasa ni mgumba, nishakuwa tasa mimi baada ya mwanangu huyo mmoja tu peke yake nilompata. La alidu, sizai tena palipo. Vipi nisiwe na mfadhaiko kama huo? Lazima niwe nao. Walam yakun li ghairuhu, na sinaye mwingine tena asiyekuwa huyo. Faqala Rasulullah, Mtume akamliwaza kwa maneno haya akamwambia, arraqubu, mwanamke anaoitwa raqubu, alladhi yabqa waladuha, ni yule ambaye anabakia mwanawe na mwanao hajaondoka, mwanao kabaki pahala maalum. Mliwazi mtu akifiwa kwa maneno kama hayo, kama kaondokewa na mwanawe, mwambie rakubu, basi nitakwambia rakubu alladhi yabqa waladuha, mwanamke rakubu ni yule ambaye amebaki mwanawe, hakufa mwanawe fofofo. Thumma qala, kisha Mtume akasema, sikiliza mwanamke wewe, ma min imriin, hakuna mtu yoyote mwanamme au imraa au mwanamke muslima aliye muislamu, yamutu laha thalathatu aulad, ambao watamfia yeye watoto wake watatu, yahtasibuhum, akataraji kupata mema kwa Mwenyezi Mungu mwanamke huyo, halifanyiki jengine ila isipokuwa adkhalahu Allahu bihimul janna, Mwenyezi Mungu atamuingiza mwanamme huyo Mwanamke huyo kwa sababu ya watoto wale wake watatu waliomfia atamuingiza peponi. Kule kuondokewa usidhani kwamba ni jambo baya sana kwako, huenda likawa jambo kheri sana kwako hilo. Alipotamka maneno hayo ya taazia Bwana Mtume, Saidina Umar yuko pale miongoni mwa waliohudhuria. Faqala Umaru, Saidina Umar akawahi akadaki akasema, wa huwa an yamini nabii, akasema hali ya kuwa yuko mkono wa kulia wa Mtume pale walipokaa, akamwambia bi abi anta wa ummi, kwa heshima zote ambazo baba yangu mimi ninastahili kumpa nakupa na wewe Bwana Mtume, na mama yangu pia nakupa heshima zote za wazee wangu wawili, na kuuliza na nakuomba kwa heshima kubwa. Wathnani wathnani, umesema mtu atofiwa na watoto wake watatu ataingia peponi kwa watoto wale, mimi ninaomba na watoto wawili. Maana wakati huo Saidina Omar keshafiwa na wanawe wawili, na kuomba na wawili vile vile apate nafasi hiyo. Qala, Mtume akaikubali dua akasema wathnani, na wawili vile vile. Akhrajahu al-Hakim, hadithi amesimulia Hakim. Waqala, na akasema sahihu lisnadi, ni yenye mategemezi sahihi. Wa wafaqahu Dhahabiyu, na akaiwafiki Imamu Dhahabi. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa maneno ambayo mazuri mno, mafupi sana kuyahifadhi mtu, kwa kumwambia aliyefiwa. Unamwambia kama kafiwa mtu na mwanawe, unamwambia mwanao hakuondoka moja kwa moja, anakungoja kizingitini katika milango ya peponi, hendi ndani mpaka wende mzee wake. Mpe faraja aliyefiwa namna kama hiyo. Haingii. Kila akiuliza mbona uko hapo, asema la, namngoja mamangu, namngoja babangu, mie niwashike mikono wazee wangu niwatie peponi. Kwani Mtume kasema hakuna mwanamke yoyote wala mwanamume yoyote Muislamu ambao watafiwa na watoto wao watatu na wakataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu atawatia peponi. Athalithu, ya tatu katika mambo ya taazia ambayo Mtume kayatumia, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Bwana Mtume sallama, hinama dakhala, wakati alipoingia, ala Ummi Salama, nyumbani kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, aqiba mauti Abi Salama, nyuma tu baada ya mauti ya mumewe Abu Salama, Mtume aliingia ndani. Alichokifanya kuwaona watu wanapiga makelele wanalia kwa sauti, upesi upesi alikwenda Bwana Mtume kuwanyamazisha, na badili yake akaomba dua akasema, hii vile vile ni katika sehemu ya kumuazi mtu. Mara tu baada ya kufiwa mtu na mtu wake, unaingia ndani na muazi, unamuazi kwa kumwombea dua yule maiti wenyewe na kuwaombea dua wale ambao wanabaki hai pale, ni katika njia moja vile vile kumuazi. Lakini hii ikiwa ni mara tu baada ya kufiwa mtu au hata kwa baadaye itafaa vile vile. Mtume alisema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ighfir li Abi Salama, msamehe baba yake Salama, warfa darajatahu, na umnyanyulie daraja yake, fil mahdiyina, katika wale ambao ni wenye kuongoka, wakhlufuhu, na huku nyuma umweke badili yake, fi aqibihi, katika nyuma huko alikoondoka, fil ghabirina, katika wale waliosalia nyuma, mweke mtu wa kushika nafasi ya kuwatizama mayatima, ya kuwatizama vizuka, mweke mtu mwingine hapa. Waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na yeye, ya rabbal alamina, ewe Mola mlezi wa viumbe vyote. Wafsah lahu fi qabrihi, na umfanyie nafasi kubwa kwenye kaburi lake usimbane. Wanawir lahu fihi, na umtilie nuru yeye ndani ya kaburi hilo. Hii ni katika namna ya taazia vile vile, namna ya kumuazi mtu. Arabia, ya nne, ambako kusanya Albani kama hizo hadithi kama nne hivi. Ya nne, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliposema fi ta'ziyati Abdullah ibn Ja'far fi abihi, katika kumuazi Abdullah bin Ja'far alipofiwa na babake Ja'far ibn Abi Talib, alisema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ukhluf Ja'faran fi ahlihi, muwekee Ja'far mtu mwingine wa kushika nafasi katika nafasi ya watu wake huko. Wabarik li Abdullah, na huyo aliye hai Abdullah huyu mbarikie Abdallah fi safqati yaminihi, katika sehemu yake ya upande wa kulia, yani mtie nguvu mwanao ya Abdallah.
Awe anashika nafasi ya baba yake kwa kuwatazama wale ambao wamo ndani ya familia yao. Qalaha thalatha maratin, Bwana Mtume aliomba dua hiyo mara tatu kiasi hivi. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmad bisanadin sahihin, kwa mategemezo yalikuwa sahihi, fi athnai hadithi yati bitamamihi, ambao tulipokuwa tunakwenda katika milango hiyo, hii ilikuwa ni katika sehemu ya hadithi ambayo anasema itakuja kwa ukamilifu wake, nasi pia tuliisoma kwa ukamilifu wake hadithi hii wakati tulipokuwa tukikataza au tukipinga ile taazia kuwekewa mpaka kwamba baada ya siku tatu haifai. Tulitaja kisa cha vita vya Mu'ta, tukaiona taazia ya Mtume aliyokwenda kuifanya pale kwa watoto wa Jaafar. Kwa hivyo taazia yoyote ile sio kama unamwambia mtu farumu ya maneno chungu nzima, hapana. Unakwenda unafuata kwa mujibu wa sheria ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, maneno machache tu kiasi cha kumuinua mtu hali yake ya imani, ukamfanya afufuke tena kwa imani yake ambayo ilianza kupotea, ilifisidika. Tazama Mtume wa Mungu anawaendea watu ambao wanatia hoja, vipi mimi nisiwe na fadhaa, vipi nisibabaike wakati mwanangu ndo huyo huyo na mimi sizai tena? Anakataa mtu. Mtume anamtuliza kwa taratibu kabisa na kumbainishia mambo yatakavyokuwa akhera kuhusu mwanawe yule. Kwa namna, kwa maneno kama yale kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu au mtu mwingine, ni maneno makubwa sana, maneno ya faraja yale yanaweza mtu kumsahaulisha msiba mara moja, akawa anaona pale pengine sasa. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala.